Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa kuna vita malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri kabisa. I want you to understand me well. Nilikwambia toka jana, katika siku hizi tatu hatutakuwa na prayer point nyingi. Tutakuwa na prayer point, tutakuwa na ombi ya jambo moja. Jambo moja ambalo hilo likifanyika litabadilisha vitu vyako vingi. Na nikasema urudi nyumbani, endelea kujitafuta ndani ya moyo wako. Je, ni jambo lipi moja ambalo tutaliinua mbele za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jana tukaanza kwamba kama kuna kosa lililotengeneza shtaka lolote kwenye ulimwengu wa roho ambalo linasababisha hilo jambo moja lisitokee kwenye maisha yetu, basi Mungu asamehe na arehemu. Sasa leo kwa ajili ya maandalizi yetu ya kesho, tunaenda kuomba kwa kuitumia damu ya Yesu katika malango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hilo jambo moja, inawezekana ikawa ni jambo la uchumi, inawezekana ikawa ni jambo la afya, inawezekana ikawa ni jambo lolote lile ambalo unalo. Sasa ili liweze kutokea kwenye maisha yako na lifanyike kuwa baraka, ni lazima lipitishwe katika eneo linaloitwa malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapo malangoni ndiko mahali ambako hilo jambo linatakiwa lipitishwe. Sasa ni kama vile ambavyo kuna mbingu na mbinguni. Mbingu ni malangoni ambako devil yuko, shetani yuko pale na Mungu yuko pale kwa ajili ya kupitishwa vitu. Sasa malangoni ikiwa katika hilo jambo moja, inategemea wakati linapitishwa hapo malangoni, waliolipitisha katika familia walimchagua Mungu yupi ahusike na hilo jambo. Let us say wewe unataka kujenga nyumba, lakini pale malangoni katika familia, wakati wanajenga nyumba kwa mara ya kwanza, watu wa familia walipomaliza, kama walichagua miungu wakaitumia kuweka wakfu hiyo nyumba, ina maana baraka za kujenga nyumba katika familia ziko chini ya laana ya hiyo miungu. Sisi kwa jirani yetu mmoja huko nyumbani, wakati wanaanza kujenga msingi walichimbia vichwa kwanza vya mbuzi, alafu nyumba ilipoisha padri akaja akaibariki. Sasa nikuulize, mwenye nguvu ni nani hapo? Sasa ina maana watu wote katika hiyo familia, wewe unang'ang'ana na udongo wako, Mungu nibariki, nipe pesa. Lakini Mungu anasema no, katika eneo la kujenga nyumbani kwenu, malango yaliyoambatanishwa na nyinyi ni ya miungu ya kigeni. Kunakuta hilo eneo lako la kujenga ndio linafunga vitu vyako vingi vinakuwa havifanyiki. Eneo la afya, unakuta katika malango ya familia walizikabidhi afya katika miungu ya kigeni. Sasa unaomba uponyaji, Mungu anasema no, Palikuwa pana vita marangoni, manake palikuwa pana ushindani katika maamuzi. Kwa hiyo kama palikuwa pana ushindani katika maamuzi, hao wenzako walivyochagua, waliamua kuchagua miungu hii kukabidhiwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Yamkini jambo lako unalopambana nalo la ndoa, Mungu anasema katika marango ndoa kwenu zimekabidhiwa kwa namna hii. Sasa hata uombaje pasipo kumsi Mungu aachilie damu ya rehema katika marango ili vitu vipitishwe, hakuna kinachoweza kupitishwa. Mwambie jirani yako, kumbuka hatuna prayer point nyingi. Mwambie hatuna prayer point nyingi. Siku hizi tatu tunakufa na jambo hili. Jambo hili. Jambo hili. Kuna watu mtu ana prayer point 10. Wewe prayer point 10. Yaani kuna saa inafika unasahau hata ulianzia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka jambo moja. Tuliinue mbele za Bwana. Jambo hilo moja leo limebeba mission yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kufundisha kwa habari ya marango, tunaweza tusimalize hapa. Lakini nataka uelewe, chochote unachokitafuta kwa muda mrefu na kimeshindikanika, ndo hiko tunataka tukipeleke mbele za Bwana. Kwa sababu kama unasubiria wakati wa Bwana, ni wakati upi usiofika? Inawezekana hilo jambo moja haujawahi kulipeleka kwa toba ya mzigo kwa namna hiyo. Kuna maombi ya kuombaga toba kwa ujumla na kuna maombi ya kupeleka jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And tomorrow my assignment will be very simple. Ni kuambia tu malango ya shaba, ya chuma, inueni vichwa vyenu ili mfalme wa utukufu apite na hilo jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jambo lako moja umelipata. Hatutaki prayer point 10 hapa. Nikwambia kwa huu msimu wa mwanzoni huu wa siku hizi tatu, jambo hili, jambo hili, jambo hili. Mwambie jirani yako, jitie nguvu katika Bwana, simama sasa. Kuna mtu mmoja alienda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, inaitwa Jairus, eh? Jairus au Jairus?
Jairus.
Jairus. Eh?
Jairo. Jairo. Jairus.
Kwa Kiswahili sasa Jairo, kwa Kizungu ndio Jairus. Kwa nilikuwa sahihi. Nilikuwa namuita kwa Kiingereza, kwa lugha ya kwetu. Yesu alipomwangalia yule mtu, yule mtu alienda jambo lake moja tu. Jambo lake moja tu. Kwa habari ya mtoto wake. Na pale hakuwa na mtoto. Akamwambia Yesu, mimi ni chief commander. Nafanya kazi kwa maelekezo. Nipe maelekezo tu na mtoto wangu atakaa sawa. Sasa sisi pia tukamsihi Mungu kwamba kwa hilo jambo moja tu ambalo limebeba matokeo yaliyo mengi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, majibu yanatoka kwake. Kutoka jana tunaandaa mioyo yetu.
Kesho tutakuwa tuna operation hapa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya marangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukaombe, tuisi damu ya Yesu Kristo ishughulike. Hatujui ni miungu ipi ilichaguliwa, hatujui ni miungu ipi ilipewa nafasi. Tunaambia pastor, mbona tunaombaga sana kwa habari ya toba ya miungu? Na mimi nakuuliza, nafikiri hiyo miungu iliwekwa siku moja? Haikuwekwa siku moja. Kama Mungu aliweza kumwandaa Yesu kwa miaka mingapi Noeli? 30. Kwa kazi ya miaka mingapi? Kafanya kazi miaka 3, Mungu kamwandaa kwa miaka mingapi? Mungu alijua vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho ni vizito. Amen. Nataka tuingie kwenye kuomba. Sema asante Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa kunipa siku hii ya leo. Na mimi niko mbele ya uso wako nikiwa na jambo langu moja, nikiwa na jambo langu moja ambalo katika ili jambo moja ninaamini limebeba vitu vingi. Ninaamini katika hili jambo moja ni ufunguo wa vitu vingi kuzaliwa, ni ufunguo wa vitu vingi kutengenezeka, ni ufunguo wa vitu vingi kufunguka, ni ufunguo wa vitu vingi kutokea, ni ufunguo wa vitu vingi kubeba utayari. Ninasimama mbele ya uso wako, ninasimama mbele ya uso wako. Siwezi nikajipiga kifua nikisema nafaa, nikisema nastahili, nikisema natosha, nikisema mimi ni mwema. Siwezi kujipiga piga kifua zaidi ya kurudi kwako katika kiti cha rehema, katika kiti cha masamaha, ili nipate masamaha, ili nipate masamaha. Najua fika, najua fika, najua fika. Haki haiwezi kuniruhusu ila mkono wako wa rehema. Mimi nilizaliwa na tumbo la mwanamke. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Laiti hatia isingekuwepo, nisingeishi maisha niliyoishi. Laiti hatia isingekuwepo, nisingepigika nilivyopigika, nisingeonewa namna nilivyoonewa, nisingehangaika namna ninavyohangaika, nisingefedheheshwa namna ninavyofedheheshwa. Lakini kwa kuwa kuna hatia katika lango la miungu, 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 moyo wangu umekugeukia Mungu wa haki. Wewe unaichukizwa na uovu, unaichukizwa na uovu, lakini umenipa uhakika ya kwamba unapatiliza wana na uovu wa baba zao, unapatiliza wana na uovu wa baba zao. Katika kila uovu nilioutenda mimi, katika kila uovu niliotembea nao, katika kila uovu niliouishi kwa sababu ya urithi, kwa sababu ya urithi, kwa sababu ya urithi, ninakusihi Bwana, kabla sijashughulika na malango, nirehemu mimi, nirehemu mimi, sawa sawa na wingi wa fadhili zako, nirehemu mimi, nirehemu mimi, nirehemu mimi, nioshe dhambi zangu, nioshe dhambi zangu, ijapokuwa zi nyekundu kuliko damu, nitakase kwa ile kweli yako, niwe mweupe kuliko theluji, niwe mweupe kuliko theluji, kwa damu ya Yesu. Sema e Baba, wawili walipanda kuja kuomba kwako. Mmoja alijipiga piga kifua, akaona ya kwamba yatosha, yeye ni bora. Lakini mwingine akasema hapana, Sina ubora zaidi ya kutafuta nafasi katika kiti chako cha rehema ili nisamehewe, nirehemu na dhambi ambazo zinanizinga kwa haraka, ambazo zinanishika kwa haraka. Kila dhambi inizingayo kwa haraka, inishikayo kwa haraka, inikamatayo kwa haraka, iniangushayo kwa haraka, inikandamizayo kwa haraka, kila dhambi inishikayo kwa haraka, kila dhambi inishikayo kwa haraka, kila dhambi nikamatayo kwa haraka, ninaomba rehema leo juu ya uovu wangu binafsi, juu ya makosa yangu binafsi, kwa damu ya Yesu. Sema kile dhambi ambayo mshtaki wangu siku zote ninaposogea mbele za uso wa Mungu huja nayo na huitumia kunishtaki, huitumia kuniinulia madai mbele ya kiti chako cha rehema. Ile dhambi ambayo adui huinuka nayo, adui huinuka nayo, adui huinuka nayo, ile dhambi ambayo adui huinuka nayo, ile dhambi ambayo adui huinuka nayo, ninaileta mbele ya uso wako. Nitwae jinsi nilivyo, nitwae jinsi nilivyo, mimi niliye mwanao, na wewe umeniita leo njoo, umeniita njoo, umeniita njoo, maana matayarisho ni ya kwangu, majibu yanatoka kwako. Moyo wangu ndio huu. Peleleza e Bwana, peleleza e Bwana, peleleza e Bwana, peleleza, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu, iwe safi nia, peleleza moyo wangu. Kwanza washa yako dhambi, ili giza lilioko kwenye moyo wangu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya uovu niliorithishwa na mimi nikautenda, nikaufanyia kazi, uweze kunirehemu leo kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, najua umenivumilia sana, nisamehe usiku wa leo, nioshe usiku wa leo, osha moyo wangu, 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 takasa moyo wangu, moyo wangu uvae utu upya, moyo wangu uvae utu upya, moyo wangu uvae utu upya, moyo wangu uvalishwe utu upya. Nirehemu leo, osha moyo wangu, moyo wangu umepigwa, moyo wangu umedharabashataya. Osha moyo wangu, osha moyo wangu, osha moyo wangu, osha moyo wangu. Unikubali jioni hii, unikubali jioni hii, unikubali jioni hii, unikubali jioni hii kwa damu ya Yesu. Nimesogea ni safi kwa damu
Kwa damu ya
ya kwa ngika kwako,
kwa kwako nimesogea
nimesogea
chini pako,
Tini pako
Unisafi Bwana, ni safi kwa damu ya kwa iko kwako.
ni safi kwa
Mwambie tena Bwana, nimesogea, nimesogea chini pako, chini pako, unisafi Bwana, unisafi
tini pako ni safi.
kwa damu ya si kwako. Mwambie tena, nimesogea ni haladia meso
Rabo Sandaya
chini pako nakadia pako unisafi Bwana, paladeshata ni safi ya kuandikwa, Bwana nimesogea, nimesogea
Orabashanda Rabasata.
chini pako, chini pako, unisafi Bwana, Bwana, oh Bwana.
Sema e Bwana, ni zaili unasema kwenye neno lako ya kwamba wacha Mungu wako wakusanyike na walifanya agano lako kwa njia ya dhabihu, lakini lilifanyika kinyume katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu. Wao walikusanyika wakaenda kinyume na sheria inayosema wasiabudu miungu mingine ila wewe peke yako, ila wewe peke yako. Wao wakaamua kuabudu miungu mingine, wao wakaamua kuiabudu miungu mingine, wakaamua kuipelekea dhabihu, wakaamua kuipelekea sadaka, wakaamua kuitumikia. Maana yake wivu wako uliinuka kinyume na nyumba ya baba yangu, kinyume na nyumba ya mama yangu. Hata katika hili jambo moja, litamke jambo moja, litamke jambo lako moja, lirudie mara tatu kulitamka, lirudie mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, rokoshia, lirudie mara tatu hilo jambo, lirudie, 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 lirudie. Tutaingia kwenye toba ya kulia hapa takriban dakika 20. Lirudie hilo jambo, lirudie. Baba, hata la kwangu naleta mbele ya uso wako, ninalolia nalo mbele ya uso wako, juu ya hilo jambo moja, juu ya hilo jambo moja, juu ya hilo jambo moja, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yangu na mke wangu na watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mtumishi Bela na mke wake na watoto, kwa ajili ya wazee wa kanisa, kwa ajili ya watumishi walioko Dodoma, Chila bosataya, walioko Arusha, korabashatarabasiamando. Sema e Bwana, ili jambo limekwamishwa marangoni, ili jambo limekwamishwa marangoni, kwa sababu walichagua miungu mipya, walichagua miungu mipya, walichagua miungu mipya. Hata kama sijawahi kuiabudu, hata kama sijawahi kuifuata, hata kama sijawahi kuipelekea sadaka, lakini waliotangulia mbele yangu Waliotangulia mbele yangu, waliotangulia mbele yangu katika familia walikimbilia hii miungu, walifuata hii miungu, walinyenyekea, walijikabidhisha, walijiachilia katika hiyo miungu, na matokeo yake wao wamekula dhabibu mbichi, wao wamekula dhabibu, lakini ganzi, matokeo yamekuja juu yetu. Wamechagua miungu mipya, ndipo pamekuwa pana vita marangoni, ndipo pamekuwa pana vita marangoni juu ya hilo jambo moja lililobeba baraka zangu, juu ya jambo moja lililobeba utambulisho wangu, lililobeba sura yangu, lililobeba upya wangu, lililobeba upya wangu, katikati ya ghadhabu ya miungu mipya iliyochaguliwa, katikati ya ghadhabu juu ya miungu mipya iliyochaguliwa, katikati ya ghadhabu juu ya miungu mipya iliyokimbiliwa, ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, ni ile jambo moja ambalo naamini katika nusu mwaka nitavuka nalo na nitaona uungu wako. Maandalio ni ya kwangu, lakini majibu ni ya kwako. Je, waliinua nini katika miungu mipya? Je, walitenda nini? Je, walifanya nini? Ninaomba rehema leo mbele ya kiti chako cha rehema. Ninaomba masamaha leo mbele ya rabosikatarabosa korimanda rabozokotia kori katakabasataya kori manda rabozikitia bosa kori katakataya kanda ramasataya kori boshikataraba kori manda rabosa kori batakataya keti katarabosa keti katarabosa keti katarabosa keti katarabosa keti katarabosataya kori manda rabozokoria kori katakaboshata kori manda ramandaya. Katika nyumba ya baba yangu Sembatwa, katika nyumba ya mama yangu Misungwi, kanda rabosa kataya. Ni miungu ipi ilipewa nafasi? Ni miungu ipi ilipewa nguvu? Ni miungu ipi ilipewa heshima? Ni miungu ipi ilifunguliwa malango? Ni miungu ipi iliinuliwa? Ni miungu ipi ilitukuzwa? Ni miungu ipi ilipewa jina? Katika jambo langu moja ninalolia nalo mbele ya uso wako, katika jambo langu moja nalolia nalo mbele ya uso wako, kori katakaraboshata, kila uhalali wa kuliangusha, kila uhalali wa kuliangusha, kila uhalali wa kulizuia lisitokee kwa wakati, lisipande kwa wakati, lisiinuke kwa wakati, kila uhalali, kila uhalali ulioinuliwa, kila uhalali uliopewa nafasi, kila uhalali uliopewa heshima, kila uhalali uliopewa fursa, kila uhalali uliopewa nguvu, hilo jambo halitokei kwa muda mrefu, hilo jambo halitokei katika safari ya kuishi. He Mungu, ninaomba rehema, ninakusihi katikati ya yote, ninakusihi katikati ya yote, geuza uso wako Bwana, nitazame mtoto wako, geuza uso wako, niangalie mtoto wako, pamoja sifai. He Mungu uliye hai, mtoto akizaliwa akiwa mchanga hupigwa ili sauti itoke, hupigwa ili sauti itoke. Mungu, kuna mahali kwenye hilo jambo hakuna sauti inayotoka, hakuna sauti inayolia, limekuwa ni tasa, limekuwa litokei. Hata likitaka kutokea mazuio yanatokea, linakosa ujasiri wa kurudi kwako. Lakini leo Baba naipaza sauti yangu, lakini leo Baba ninainua sauti yangu mbele ya kiti chako cha rehema. Ya Bwana, geuka unitazame, geuka unitazame, geuka unitazame. Ni kweli kwetu kuna uchifu, ni kweli.
Kwetu kuna uganga, ni kweli kwetu kuna mizimu, ni kweli kwetu walichagua miungu mingine. Mimi Mungu sikuwepo, lakini rabashatarabasataya. Ndio maana leo ninasimama wima wima mahali palipobomoka, nikikusii kwa mkono wako ulio hodari, e Bwana, korobo satarabasataya. Ninasimama mahali palipobomoka, palipoharibika. Baba, geuka unitazame, geuka utuangalie watoto wako, geuka utuangalie watoto wako. Tunalia mbele ya kiti chako, tunaomboleza mbele ya kiti chako. Ni kweli miungu inatudai, ni kweli miungu inatudai, ni kweli miungu inatudai, ni kweli miungu inatudai, kwa sababu tulijikabidhisha, tulijipeleka, lakini tumeigundua kweli yako. Kweli imechoma mioyo yetu juu ya hili jambo moja, juu ya hili jambo moja. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya mateso kumbuka rehema, e Bwana. Hata Daudi alikosea, alianza kuhesabu watu wakati karabasatarabasatai alipohesabu watu, e Bwana, baraka ya Daudi ilikuwa kwenye kiti cha kifalme, baraka ya Daudi ilikuwa kwenye kiti cha kifalme. Alipohesabu watu, Mungu likasirika, Mungu likasirika. Baba, Daudi alipohesabu watu, moyo wako ulikasirika sana, ukaachilia tauni na upanga, watu wakafa, watu wakafa, watu wakafa. Uliachilia tauni na upanga, watu wakafa. Uliachilia tauni na upanga, watu wakafa marangoni, watu wakafa marangoni, watu wakafa marangoni, watu wakafa marangoni, watu wakafa marangoni. Na watu walipokufa marangoni, Daudi alikuomba, Daudi alilia kwako, Daudi aliomboleza kwako, akainua kichwa chake juu, akaona wale malaika wa kwenda kuangamiza wako tayari kwenda kuangamiza. Akakusie Bwana, akakusie Bwana, akakwambia rehemu. Akakusie Bwana, akakwambia rehemu. Alikusii akakwambia usiangamize tena, rehemu. Baba, yamkini jambo langu moja ni juu ya kiti cha utumishi ulionipa, ni juu ya kiti cha biashara, juu ya kiti cha familia, juu ya kiti cha ajira, juu ya kiti cha uchumi, juu ya kiti cha afya, karabasataya, na kuna kosa limefanyika na upanga unaoshuka kwa ajili ya kutuangamiza, na upanga unaoshuka kwa ajili ya kutuangamiza ni upanga wenye haki, ni upanga wenye uhalali. Lakini Baba, nimesimama palipoharibika, palipobomoka, juu ya hilo jambo moja, ninakusii Baba, ninakusii. Duniani umeweka miguu yako, ninaishika hiyo miguu, ninalia nikikuita Baba, nikikusii, geuka, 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 ututazame, geuka, utuangalie Baba, geuka, utuangalie Baba, geuka, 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 geuka Baba, geuka Baba, geuka, geuka Baba, geuka Baba, geuka Baba yetu, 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 geuka, geuka. Karamashandarabosata, Uliponitoa ni mbali, unakonipeleka ni mbali, ulikotoa watoto wako ni mbali, masafa marefu, na unakotupeleka ni mbali. Kwa nini usigeuke Baba katika msimu huu wa nusu mwaka? Geuka Baba, geuka, geuka, geuka mwana wa Mungu. Haki haiwezi kuturuhusu, ila mkono wako wa rehema unaweza kuturuhusu. Haki haiwezi kuturuhusu, ila mkono wako wa rehema unaweza kuturuhusu. Geuka uitazame nyumba hii, geuka uitazame mlima huu, geuka ututazame Bwana. Korobosatara masata. Tukisema tuna makosa, tunajidanganya mioyo yetu, wala kweli haipo ndani yetu. Ndio maana tumekukimbilia wewe Bwana. Ninandarabashatarabataya. Rehemu viburi katika nyumba ya baba yangu, rehemu kiburi kwenye nyumba ya mama yangu, viburi ambavyo vilisababisha wakachagua miungu ya kigeni, viburi ambavyo vilisababisha wakaikimbilia miungu ya kigeni, viburi ambavyo vilisababisha wakakimbilia miungu ya kigeni, nasi tukawekwa mbali na uso wako. Rehemu viburi vyote Bwana, rehemu viburi vyote vilivyosababisha nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu, ukawakatalia mbali, ukawakatilia mbali. Rehemu viburi vyote Bwana vilivyoinuliwa kwa ibada, rehemu viburi vilivyoinuliwa kwa machetezo. Orobosatara masataya mandorobosata korimanda rabosatara basataya. E Mungu, sielewi ni wapi walipata ujasiri. E Mungu, sielewi ni wapi walipata nguvu, wakaamua kuchagua miungu mipya. Rabashatara basataya, maana madhara yake yako kwenye maisha yetu, madhara yake yapo kwenye kuendelea kwetu. Korabashatara masataya mandara mandaya. Yamkini wao kipindi chao e Bwana wameishi vyema, yamkini wao wameishi vyema kwa habari ya nafasi, kwa habari ya kiti, kwa habari ya kiti, kwa habari ya nafasi, lakini kipindi chetu e Bwana mambo yamekuwa ni kinyume, mambo yamekuwa ni magumu. Ninakusia Bwana urehemu leo, rehemu e Bwana. Oh. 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 Wao kipindi chao e Bwana kilihesabika kuwa na amani kwa wakati wao. Sisi Mungu kimekuwa ni kipindi kilicho kichungu, kimekuwa ni kipindi kilichojaa upanga e Bwana. Usitutenge na uso wako. Wararo arabashikara bosikiti kirikatarabataya. Baba, hakuna maombi ambayo tulielekeza tukaacha kuyainua katika jambo moja, lakini katika nusu mwaka huu unasema katika hilo jambo moja ni lazima njia itengenezwe malangoni. Unasema lazima njia itengenezwe malangoni. Baba, ukitafuta Abeli alikosea wapi, hauoni Abeli alikosea wapi, lakini Kaini alimuondoa Abeli patakatifu patakatifu pako, akamshusha kwenye uwanda wa nje.
Akamuua mara moja, akamuua mara moja. Ungemuuliza Abeli wakati huo ni jambo gani unataka Mungu akusaidie, angekwambia moyo wa ibada rikatarabazataya. Lakini kumbe uhai ulifichwa korikandarabazatara mandorobositaya. E Mungu, ni kweli tunakuabudu, tunakutafuta kama Abeli, lakini tunaposhuka kwenye uwanda wa nje kuna roho inatusubiria, inasema anashuka saa ngapi? Maana nina uhalali nimalize. Anashuka saa ngapi? Maana nina uhalali nimalize. Bwana, tumekuwa tunapanda kwenye mlima wako, tunaposhuka e Bwana kitaraboshatarabasataya, hilo jambo moja halitokei, hilo jambo moja halitokei, hilo jambo moja halitendeki. Korabasataya mandorobosataya, rehemu nyumba za wachungaji, rehemu nyumba za wainjilisti, rehemu nyumba za maaskofu, rehemu nyumba za kondoo wako e Bwana, rehemu nyumba zetu e Bwana, rehemu nyumba zetu e Bwana. Ah. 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 Irikorobozaya. Ri. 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 Darabasata. Baba, Abeli anakufa akiwa ametoka kuhudhuria ibada, lakini kwa sababu katika malango ya nyumba ya Adamu na Eva nafasi ilipigwa. Nafasi ilipopigwa, mauti ikaingia marangoni. Mungu aliye hai, ni kipi kimechaguliwa na miungu kikachukuliwa kwa sababu ya uovu uliotendeka? Ni kipi kimechaguliwa na miungu kikachukuliwa kwa sababu ya uovu uliotendeka? Ni kipi kimechaguliwa na miungu ya baba zetu? Ni kipi kimechaguliwa na miungu ya mama zetu, navyo vikachukuliwa kwa sababu ya uovu uliofanyika kwenye nafasi, kwa sababu ya uovu uliotendeka? E Mungu, turehemu Bwana, maana mauti imetushurutisha, maana mauti imetukandamiza. Yoroboshikatarabasataya ketarabasataya mandorobosataya. E Mungu, mimi niliye kuhani, sikuombi kama sheria, sikuombi kama sheria, bali nimeshika miguu yako kwenye kiti chako cha rehema. E Bwana, tunaomba tuione hiyo nguvu ya kurehemiwa na wewe, tunaomba tuione hiyo nguvu ya rehema e Bwana, ikipita na kuturehemu katika iko kitu kimoja, ikipita na kuturehemu katika iko kitu kimoja, ikipita na kuturehemu katika iko kitu kimoja. Kitarabosataya baba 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 tarabosa taramandorobosata. Tumepoteza vitu vingi, tumeharibikiwa na vitu vingi, mauti imetutesa. Kitarabasataya. Ikiwa Kaini Mungu ulimwambia, oh, kitenda jambo hili, dhambi iko mlangoni kwako, dhambi iko mlangoni kwako, lakini kwa sababu ya nguvu ya adhabu iliyoachiliwa malangoni baada ya kina Adamu kuchagua miungu ya kigeni kwa kumfuatisha kile nyoka alichosema, e Bwana, e Mungu, sijui ni baba yetu alifuatisha nini, hatujui baba zetu walifuatisha nini, lakini nasema wewe ni Mungu ambaye unapatilisha wana na uovu wa baba zao. Unasema wewe si mwepesi wa hasira. Karabashatarabasataya. Gaili e Bwana, gairi, gairi, gairi kwa ajili yetu, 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 gairi Baba.
Sema e Baba, hebu piga magoti hapo ulipo. Sema e Baba, ili jambo siku zote nikipanda kwenye mlima wako, kama ni sadaka nimelitolea, kama ni kufunga nimefunga, kama ni kukiri kwamba limetendeka, limekuwa langu, nimekiri. Lakini kila nikishuka mlimani ndio mambo yanazidi kuwa magumu. Leo ninauliza, e Bwana, sema ninauliza leo mbele ya kiti chako, ni kweli unaweza ukamsahau mwanadamu uliyemfinyanga kwa mikono yako? Mimi ni kazi ya mikono yako. Mimi ni kazi ya mikono yako. Mimi ni matokeo ya kazi yako. Na kuja mbele ya uso wako ni matokeo ya kazi ya msalaba. Na kuja mbele ya uso wako ni matokeo ya kazi ya msalaba. Ninakusihi Bwana, katika vita niliyo nayo mimi ni wa kupoteza, kwa sababu hiki ninachopambana nacho nikilichaguliwa na miungu mipya malangoni. Na wewe Mungu kamua rika masataya, na wewe Mungu kamua kutuacha jinsi tulivyo. Lakini mimi nakusihi leo Baba, geuka, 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 unitazame kwa uso wako wa huruma, unitazame kwa uso wako wa huruma, unitazame kwa uso wako wa huruma. Sema e Baba, hata kama usiponiachilia mapipa ya damu ya rehema, hata usiponiachilia mapipa ya damu ya rehema, naomba tone, naomba tone, ninaomba tone, ninaomba tone. Ili jambo moja limenitesa, nimelia nalo kwa muda mrefu. Nitazame Baba. Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi, haulinganishwi, haufananishwi na ulinganishwi. Turehemu leo Bwana, turehemu leo, turehemu, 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 turehemu. Baba, laiti Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni wasingelitoa lile jambo moja, wasingelitoa lile jambo moja, wasingelitoa lile jambo moja, wasingelifanya lile kosa moja, wasingelitoa lile jambo moja, e Bwana, nafasi yetu isingepigwa. Hatujui katika nyumba ya baba zetu ni Katarabozi kama ndorika mazanda. Kuna kitu Mungu kina uhalali wa sisi kupigwa katika hilo jambo moja ya Bwana. Maana ukasema sawa, lakini naweka walinzi kwenye lango la mashariki, kwenye lango ambalo Mungu alikuwa anaingia muda wowote, kwenye lango ambalo walikuwa wanapita muda wowote. Baba, ili jambo moja tulitafutalo ni jambo ambalo liliachilia kwetu, litendeke kwenye maisha yetu, lipitishwe kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya uovu uliotendeka, kwa sababu ya makosa yaliyotendeka, Mungu tumefanyika watumwa, tumefanyika watumwa, tumefanyika watumwa, tumefanyika watumwa. Lakini katika nusu mwaka huu tunaomba rehema ya Bwana. Ni kweli tumevalishwa mavazi, ni kweli tumevalishwa mavazi, hatustahili tena kupita, tulipate jambo moja, lakini tunaomba rehema ya Bwana. Rehemu kiti changu ulichonipa cha huduma, rehemu kiti changu ulichonipa cha kukutumikia e Bwana. Kitarabasataya kiriboshikia bada kitarabasataya kitarabasataya. I pray for the rabasataya. Tiriba baba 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 tiriba baba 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 tiriba baba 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 tiriba baba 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 tiriba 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 tiriba. Hii toba tujawahi kuileta kwako kwa namna hii tuiletaye Bwana. Geuka ututazame, geuka uitazame nyumba hii, geuka uiangalie nyumba hii, geuka uitazame nyumba hii, geuka uiangalie nyumba hii, geuka uitazame nyumba hii, geuka ulitazame kuhani, geuka umtazame kuhani wako Sanbela, geuka utazame baraza la wazee, geuka utazame media, praise and worship, geuka utazame watenda kazi ya Bwana, utazame na nyumba zetu na wake na watoto. Uturehemu Jumanne hii ya leo, utusamehe siku hii ya leo Bwana. Hatutaki kwenda nusu mwaka kwa mazoea, hatutaki kwenda nusu mwaka kwa mazoea, hatutaki kwenda nusu mwaka kwa mazoea. Tutazame kwa moyo wako wa huruma, tuangalie kwa moyo wako wa huruma, tuangalie kwa moyo wako wa huruma e Bwana. Baba, ni jambo moja kuja kwako kutafuta masamaha, ni jambo moja na wewe kututangazia msamaha. Baba, sikuamrishi, ila tusamehe. Baba, Baba, hatustahili wingi wa damu yako ya rehema, lakini tustahilishe kwa tone lako. Hatustahili wingi wa damu yako ya rehema, lakini tustahilishe kwa tone lako. Hatustahili kwa wingi wa damu yako ya rehema, ila tustahilishe kwa tone, kwa tone, kwa tone. Mwokozi, tumekuja, tumekuja ulipo, ututakase nawe
Kuja nilivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja nilipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
po
Mwokozi, nimekuja, nimekuja nilivyo, unitakase moyo wangu kwa damu yako.
kuja shandarabosa.
Nikubali,
Nikubali Baba,
Nikubali Baba, nikubali,
nikubali Baba, nikubali nusu mwaka huu, nikubali kara Baba,
nikubali Baba, nikubali Yesu, nikubali Baba yangu, nikubali Yesu, nikubali Yesu, nikubali,
nikubali,
nikubali Yesu wangu, nikubali,
nikubali. Ikubali nyumba hii Baba, uturejeshe kwa upya.
nikubali Bwana, nikubali,
Ikubali nyumba hii, huijarabasataya. Ikubali nyumba hii, ikubali nyumba hii, ikubali Bwana.
nikubali Baba, nikubali Yesu, nikubali Baba, nikubali, nikubali Yesu, nikubali, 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 nikubali Yesu wangu, nikubali Yahweh, nikubali Yahweh, nikubali, nikubali Yahweh, unitakase moyo wangu kwa damu. Wameacha nikubali Yesu, nikubali Baba, nikubali Yesu.
Keti hapo ulipo. Kesho tutaenda kumwinulia Mungu ibada. Wakati tunaomba, ili ndio andiko ambalo limesumbua sana moyo wangu. Wakati nakwambia jana tu focus na jambo moja, sikujua kama Mungu ametengeneza trend ya kuomba kwa namna hii, mfumo wa kuomba kwa namna hii. Wakati tunaomba hapa, habari ya Daudi na kiti chake cha ufalme ilisumbua sana moyo wangu. Daudi alikuwa ni mfalme. Jambo moja lililokuwa limebeba heshima kwa Daudi ni kiti cha kifalme. Amna jambo lingine zaidi ya kiti cha kifalme. Baraka zake zilikuwa ziko kwenye marango ya kiti cha kifalme. Lakini kuna siku jambo moja lilitendeka. Daudi akahesabu wana wa Israeli. Mungu akakasirika sana. Akampiga Daudi kwa kuondoa watu. Watu wengi walikufa kwa upanga. Maandiko yanasema Daudi akamlilia Mungu kwa rehema. Wakati Daudi anamlilia Mungu kwa rehema, tayari watu wanadondoka madukani, masokoni, kwenye mashamba. Israeli nzima wanalia. Mungu akaisikia toba na rehema ya Daudi. Akamwambia malaika, usiende tena kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ikiwa ni siku yetu ya tatu, Mimi niliye kuhani nitakuongoza kwenye hayo maombi. Tutaenda kumsihi Mungu. Tutaenda kumsihi Mungu. Kesho tutakukombolewa kwa machozi yetu ya kumwinulia Mungu ibada, ya kwamba Mungu hailishe yale maangamizi ambayo yamekuwa yanatokea katika hilo jambo lako moja siku zote. Ngapi wanaelewa mpaka hapo? Maandiko anasema Daudi akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Arauna, akamwambia, nipe eneo lako nijenge madhabahu, nimtolee Mungu sadaka, nimfanyie Mungu ibada kwenye hilo eneo. Maandiko anasema yule mtu akamwambia Daudi, nakupa bure, wewe ni mfalme. Daudi akasema hapana, lazima niigaramikie hii sadaka, ni kwa ajili ya matengenezo yangu na Mungu. Kesho tunaenda kuinua sadaka ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunaenda kuinua sadaka ya matengenezo mbele za Bwana Mungu aliye hai. Haailishe kama ni vitu kutusonga songa. Nimekwambia unahitaji jambo hili, Mungu hailishe. Mungu ametupa fursa ya pekee, fursa ambayo hata Adamu na Eva hawakuwa nayo. Fikiria, Habeli hajui dhambi, ametoka kumwinulia Mungu ibada. Kaini ndugu yake anamuua. Kwa nini Abeli anauawa na Kaini? Unaweza kusema Mungu alikuwa wapi kumtetea Kaini Abeli? Ni kwa sababu katika malangoni mwa nyumba ya Adam na Eva tayari uovu ulikwisha pita na hawakushughulika na ule uovu. Kwa hiyo jambo moja kubwa liliogusa maisha ya Adam na Eva ni kumpoteza mtoto wao anaitwa Abeli. Lakini ungesema jambo gani kubwa liliwaondolea uhusiano wao na Mungu? Ni wao kula tunda la kwenye mti. Siku zote Mungu hutumia jambo moja, aidha kuachilia adhabu kwenye maisha ya watu au kubariki watu. Kesho tunaenda kuinua toba ya matengenezo. Tunaenda sio toba, maombi ya rehema kesho kwa ajili ya matengenezo yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini maombi unaoenda kuomba kesho hakuna aliyewahi kuomba kwenye familia yenu. Yamkini maombi unaoenda kuinua kesho hakuna aliyewahi kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hali ambayo Mungu ameitengeneza kwetu. Wangapi umeomba toba mpaka umeona imepita kwenye moyo wako? Hii hali hii ni ishara ya kwamba kuna kitu Mungu anakitengeneza nusu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hatutaki kuingia nusu mwaka kwa mazoea, kwamba kila mwisho wa mwezi tunafunga kwa ajili ya mwezi mwingine. Hapana, tunataka tubonyeze zile button ambazo Mungu amezitaka tuzibonyeze ili tuvuke vizuri.